Alexander TV for professional update.
Mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawa, mimi naitwa Roy OG mlengaji na nikilenga waga sikosei. Today kwenye exclusive interview niko na toto la 2000, piskali fulani hivi limepoa au vipi? Tutaenda kumfahamu kwa majina yake, anafanya kazi gani? Kama ndio first time kutembelea hapa, fanya kama una subscribe, like na comment, utakomentisha zaidi. Inakuwaje?
Poa.
Mishe vipi?
Safi.
Uko poa? Mbona mnyonge?
Ah.
Mnyonge sana.
Ah, sipo mnyonge.
Ndio kawaida yako?
Eh, ndo kawaida yangu.
Ndio kawaida yako hivyo ama kwa sababu umeona kamera ya Alexander TV?
Ah.
Mnyonge tu.
Mbona nipo tu, nipo kawaida tu.
Kwa kawaida.
Eh.
Piski fulani limepoa.
Ni hatari.
Okay, poa, tungependa kwanza kufahamu majina yako, unaitwa nani?
Naitwa Viki.
Naitwa Viki.
Eh.
Jina zuri sana.
Asante.
Ya, tungependa kujua Viki ana miaka mingapi?
Na miaka 18.
18.
Eh.
Mule mule. Eh? 2000 mule mule.
Hiyo hiyo.
Au sio?
Unyama.
Okay, poa, na tungependa kujua Viki ni mwanamke wa design gani?
Ah. Mimi ni mwanamke tu design tu ya kawaida tu kama wanawake wengine jinsi wanavyokuaga.
Jinsi ambavyo wanawake wengine wanavyokuaga.
Eh.
Yaani piece fulani tu simple, very
Yaani mbambamba.
mbambamba. Okay, poa, na Viki tuzungumzie kuhusiana na Viki. Viki waga anafanya shughuli gani hapa nyumbani kwetu?
Sina shughuli yoyote. Eh, nipo nipo tu.
Upo upo tu.
Sina shughuli yoyote kabisa.
Labda hakuna kazi yote ile ambayo waga unatamani Viki kuifanya?
Ah. Sina.
Hauna. Kwa hiyo upo tu.
Nipo tu yani kawaida tu.
Kawaida. Ya, okay, poa, na tunaona wasichana wengi hapa nyumbani kwetu wamejikita sana kwenye kupiga picha. Hii iko vipi kwa Viki?
Ah. Mimi ni mtu sinaga vyovyote vitu yani na kwa zangu tu nipo kama sipo yani mambo ya picha picha nini sinaga yani.
Haunaga. Labda hakuna siku yote ambayo ishatokea Viki akaingia location.
Ah, nishawahi kuingiaga.
Ushawahi kuingiaga?
Eh, nishawahi kuingiaga location.
Labda ni changamoto zipi ambazo ulizipitia baada ya kuingia location?
Sijapitia changamoto yoyote ile.
Hujawahi kupitia changamoto yote ile? Okay, poa. La, tungependa kujua Viki vipi malengo ya Viki katika maisha yake, waga hapo mbele anapendaga kuwa nani hasa?
Yaani sijui, sinaga lengo yoyote. Ila nataka tu maisha yangu tu yawe mazuri basi, na maisha yangu tu yawe mazuri tu.
Maisha yako mazuri. Labda hakuna kitu ambacho waga wewe unajiwekea, mimi Viki kisema kweli kabisa hapo mbele nataka kuwa mtu fulani ama mtu wa aina hii hapa. Hakuna chochote kitu kama hicho ambacho unakiwekaga akilini mwako?
Ah.
Hamna.
Eh.
Bani, hii hapa ni Alexander TV Online kama kawa. Mimi naitwa Roy OG mlengaji na nikilenga waga sikosei. Kwenye exclusive interview niko na bimdada hapa mrembo, au sio bana? Niko na Viki na tunazidi kupiga mwingi sana. Bila kusahau Red Valentine Day ndio hiyo hapo ya moto. Alexander TV tumekuandalia kitu kikubwa. Na kama upo single, kadi tu ni 5,000, kapu 10,000. Unakosaje kitu kama na hicho? Tunasemaga Alexander TV ni peuple du peuple. Sisi ni watu wa watu, hatukubagua, japokuwa siku hiyo ni ya wapendanao au vipi? Ningependa kwanza tuzungumzie hili. Vipi, upo kwenye mahusiano?
Ah.
Au upo kwenye mahusiano?
Eh.
Kwa nini?
Sina tu.
Au upo kwenye mahusiano?
Eh.
Labda tungependa kuelewa ni mwanaume gani ambao Viki waga anatakaga kutoka naye.
Ah. Mimi naweza nikawa nataka nitoke na mwanaume fulani alafu Mungu akaniandalia huyu hapo ndo atakuwa ni riziki yangu. Eh. Mtu yoyote, mwanaume yoyote tu ule, yani nikiendana naye lazima nitotoka naye maana nimefurahiwa naye yani.
Mwanaume furaha naye.
Eh.
Labda ni design gani ya wanaume ambayo Viki waga anawapenda?
Ah. Kwa kawaida tu.
Kwa kawaida. Kwa kawaida ni wengi, kuna wafupi, weusi, weupe. Tueleweshe hapo, tuelewe.
Wote tu yani awe mfupi poa, mimi nikimpenda nitamtaka, awe mrefu poa, nikimtaka nitampata.
Ukitaka utampata.
Eh.
Ama ukimpenda tu fresh.
Yaani nikimpenda kiufupi.
Kwa hiyo hakuna kasoro zote zile ambazo waga unazibagua kwa mwanaume yoyote yule.
Ah, si unajua tena mapenzi. Hata awe mfupi yani nimempenda, lazima nitampenda. Awe mrefu nikikuwa nimempenda lazima nitampenda tu.
Lazima utampenda.
Eh, kwa sababu nimempenda.
Kwa hiyo Red Valentine tutarajie itakuwa vipi kwa Viki?
Ah.
Natoka mwenyewe tu maana sina mpenzi.
Unaona mpenzi?
Natoka mwenyewe.
Kwa nini una mpenzi na Wanyamwezi ni wengi hapa nyumbani?
Ndio hivyo tu.
Kwa hiyo mwingine ni kama Roy, maana Roy mimi mwenyewe nipo single kabisa kusema kweli eh? Nipo single.
Nipo single kabisa.
Kwa hiyo tutarajie nini Valentine Day? Tutamuona kabisa, maana siku bado ni nyingi, tutamuona baba la baba au ndo kabisa Viki ameamua tu maisha yake yote atakuwa single?
Nikiwa sawa naye tutatoka. Ila kama tutakuwa sawa basi nitatoka mwenyewe.
Kwa hiyo hata Mnyamwezi wote yule akijitokeza tu Viki nataka tuwe kwenye mahusiano, wewe upo tayari? Au upo tayari? Kwa nini sasa?
Aya, sina tu. Sipo tayari tu.
Au upo tayari? Kwa hiyo vipi, waga unachukia mahusiano sana au vipi?
Sio kuchukua mawasiliano. Yaani shida tu na mpenzi, ila mpenzi wangu tunakorofishana. Yaani kwa siku hizi mbili tatu hapa hatupo naye vizuri. Kwa hiyo tukiwa naye vizuri, nitatoka naye Valentine.
Mkiwa naye vizuri mtatoka naye Valentine. Kwa hiyo mnabidi kwanza miajenge, kama mtajenga ya inaenda hivyo yani.
Hivyo tu.
Ya, kwa hiyo Alexander TV ameandaa bonge la party ambalo litafanyika tarehe 14 mwezi wa pili, Valentine Day. Labda tutarajie kumwona Viki akiwa na bwana mkubwa hapo, japokuwa sasa hivi bado migogoro inaendelea.
Inawezekana.
Inawezekana. Kwa nini inawezekana? Inabidi utuhakikishie kabisa kweli siku hiyo atakuwepo kaka mkubwa.
Siwezi nikahakikishia maana hadi tuwe vizuri.
Hadi mwe vizuri. Kwa hiyo sasa unaona nyie kwa yenu vizuri nyie kati ya blaza hapo na wewe itachukua muda sana au ndo kabisa yani utueleweshe vizuri tufafanue kama mpo kimahusiano au yashavunjika.
Yaani hapo sasa ndo sielewi maana tu mawasiliano yamekata ghafla. Simu sioni na mimi simpigie simu wala SMS na mimi situmii wala SMS.
Mahusiano yamekata ghafla.
Basi.
Lakini bado ipo moyoni.
Bado pamoja.
Ah, sasa blaza anaachaje kwa piskali kama hii hapa anaitema tu.
Ndio hivyo tu.
Hiyo iko vipi?
Hivyo hivyo.
Ni wapi kwanza blaza tungependa kumfahamu?
Siri yangu mwenyewe.
Siri yako mwenyewe. Hutaki kumtaja? Basi kidogo tu share na mashabiki, kidogo tu amjue.
Sitaki. Wala sitaki.
Hautaki? Kwa nini sasa?
Sitaki tu.
Muongee basi tumjue.
Sitaki.
Hautaki kumtangaza? Atakuja kuchukuliwa. Au sio?
Mnyama.
Viki kama Viki.
Hivyo hivyo.
Piskali fulani limepoa. Kwa hiyo tuhakikishie basi kama siku hiyo tutamuona blaza siku hiyo ya party ya Valentine Day.
Basi nikubali tu mtamuona maana ndio hivyo tu.
Ukubali tutamuona. Kwanza tukipenda kufahamu blaza yukoje kwanza?
Ni wa kawaida tu.
Ni wa kawaida. Mrefu, mfupi au
Mfupi hivi kidogo kidogo tu, sio sana kivile.
sio sana? Ndio yupo moyoni. Amekaa. Yaani hata pa mtu akija tu DM Viki hapa, yani hakuna chochote ambacho kinaweza kaendelea. Au sio?
Unyama.
Labda unazungumziaje kuhusiana na siku hiyo ya Valentine Day?
Sizungumzi chochote.
Labda Viki kama Viki umejipangaje siku hiyo ya Valentine Day?
Nimejipanga tu kama inavyotakiwa tu mtu ajipange kwenye Valentine Day, na ndio mimi nimejipanga.
Umejipanga? Wewe ndio umejipanga vipi kuhusiana na kaka na?
Yeye atajua vya kwake mwenyewe, mimi sijui.
Haujui? Unakosaje sasa kujua vya kaka na wakati hapa eh? Hapapo vizuri.
Mimi sasa sijui hata nani mwenyewe huko. Tajikaribisha mwenyewe vya kwake yani.
Lakini ni uhakika kabisa kabisa tutamuona blaza.
Wala msijali, mtamuona tu.
Tutamuona. Star fulani hivi.
Hivyo hivyo.
Au sio?
Mnyama.
Poa, labda neno lolote lile la kuambia mashabiki wa Alexander TV ambao wanakufuatilia mdao.
Nawapenda.
Unawapenda.
Napenda Alexandra.
Siku moja tuje tuone Piskali kwenye sherehe yetu.
Mtaniona, yeye ni halali maana nawapenda.
Unawapenda.
Alexander TV for professional update.